Kupitia mwezi huu hata kipindi kinachoendelea, tuache kuchukua sheria mkononi. Ndugu wenzangu, mmeona tuna kata yetu ya Kiambai, kijiji cha Nyanchoka, tumeona kuna uvamizi, ubovu wa tumeona uvamizi, wananchi wamebomolewa nyumba. Kwa hiyo hasikutegemea mimi kama kiongozi kwa kipindi hichi cha toba wananchi waweze kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo tunalaani kitendo hicho na tutachukua hatua za kisheria kwa wale wote waliofanya uvunjifu wa sheria.
Na ilikuwa tarehe 27 siku ya Ijumaa, nilikuwa nimetoa ng'ombe nje hapo chini. Yaani shangaa watu wanaingia ghafla nyumbani, wakaanza kukatakata na nini turubai na mabati, wakabomoa nyumba, wakachukua vitu kadhaa, ndipo ni shoka, panga mbili na simu yangu kubwa ambayo nilikuwa nimenunua haijamaliza mwezi, na wakaendelea kwenda kwenye miji mingine.
Hiyo siku alikuja, mama yangu alikuwa hayupo, wakaja mama wakampigia mama simu akamwambia subirieni kwanza nije. Wakaja wakabomoa, wakakatakata mabati, viatu vyetu, nguo za shule zikateketoma, zikanyeshewa, zikaharibika na sasa hivi mimi siendi shuleni.
Tarehe 27 wakaja wakabomoa nyumba, wakaona tuambie tuhame, wakabomoa nyumba, watoto madaftari yalinyeshewa yakaharibika ovyo ovyo, watoto hawajaenda shule mpaka sasa. Walikuwa wanasema tuhame, wanabomoa nyumba, walikuwa na mapanga wanakatakata, wananiambia tuhame. Hapana, mimi sikuwauliza. Nilikuwa nimesimama pembeni nikawa namtafuta mume wangu nimpigie simu nimueleze. Walirudi tena wanatutishia ya kwamba eti watakuja watukamate usiku.
Lakini sio sahihi tulifanyia, kwa sababu hii eneo nilipata kwa kununua kama wenzangu walionunua na bado wanaishi bila mgogoro. Lakini sisi miji saba hiyo ndio tuna migogoro, tunakuja kubomolewa. Ni kwa nini tubomolewe? Kwa sababu ni kwamba tunanyaga tulionunua, na viongozi hao hao ndio walituandikia mwaka 2022 mwezi wa 7 mwezi tarehe 6 ndio ninunua hii yale sehemu. Kuna mtu yeyote akupata taarifa yoyote, kwa sababu mimi wangenipigia simu ndio mwenye kaya, lakini sikupata taarifa yoyote. Mimi nilifika tarehe 5 hiyo nikakuta wenzangu waishaanza tayari hatua za kuna jinsi tuliobomolewa, kuta ishaenda kituoni tayari.